Ladies and gentlemen, give it up for MC Eliud. Ay, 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 ay.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yes. Safi, hongera sana mjomba, hongera sana. Ya, nilijua nilikuwa natakiwa nije kuwashusha, lakini ile atmosphere nikasema siwezi kugombana na Mungu. Watu mko vuvujika afu nasema tulete vituko. Mimi napenda sana tukikutana humu kanisani. Haleluya. Kwa sababu humu hakuna unafiki. Mwambie jirani yako umependeza sana. Sicheke. Kuna sifa ukipewa hata wewe unasema we. Wacha we, ndo uzuri wa kanisani. Mwambie tena umependeza sana. Yeah. Kaa hivyo hivyo. Una rafiki yako huyo ambaye ndio mnatamani mngekaa pamoja ila mmekuja tofauti. Ukimwambia huyo amependeza unamwangalia rafiki yako ila ndugu yangu basi. Kwa hiyo tutakuwa na session tofauti tofauti jamani. Kikubwa tumekuja hapa kwa ajili ya kuenjoy, sawa? Yani mtu asikutishie sana. Mungu mwenyewe ndo ametuita hapa. Haleluya. Kwa ila hili sasa hili halihusiani na kuokoka sana. Usimwazimishe mtu chaji hapo ya type C. Watu sio waaminifu jamani. Na sijui kwa nini chaji unavyoondoka nayo unakuwa kama utairudisha. Tukishatoka hapo hivi, unajua hamna kazi ngumu kama kulala kati simu haina chaji. Usingizi kwanza hauji. Mimi nakumbuka wakati ndo naanza kutumia smartphone. Kwa sababu ukiwa huna hela unaziona iPhone zina shida sana. Masimu yenyewe kwanza hayakai chaji. Unakuwa unayakosoa. Sasa kuna shida mbili siku hizi. Kunatembea sana na chaji. Yani kila mtu, wangapi mmetembea na USB zenu? Yani unaweza ukasahau hata funguo lakini sio chaji. Sasa kuna hawa Pro Max wamekuja, wanazunguka na internet lile la Airtel. Umewahi kutana na mtu aliyelibeba lile lidude? Kwanza amechoka. Nafikiri inacheza kwenye kilo mbili lile. Lile lidu bwana, afu hawasalimii. Hadi unasema wewe, ubize unawahi nini? Akifika kanisani anatafuta penye socket. Lile pale jamani, si unaona? Ila uzuri wao wavumilivu sana wale hata kwenye ndoa. Kwa sababu lile linasumbua, alikai na charge lile. Kwa hiyo kama mtu analo ina maana ana moyo wa kuchukulia. Hongera sana Blaz. Ila sasa bahati mbaya umechelewa, umekaa ambapo hapana chaji. Umu najua kuna internet unaiona ina hang hang, muombe password ni yule yule atakuwa. Yeah. And so feel free. Hapa ni kwa baba yako. Haleluya. Mungu ndo amekuinvite hapa na kuja hapa najua haikuwa rahisi. Nikisema haikuwa rahisi, mliotoka Kimara mnajua. Kimara, yani mbwa ni nyingi kuliko watu. Yaani unakuta nyumba ni sefu, vyumba vitatu afu inapandishwa 70,000. Hadi unajiuliza, huyu mtu inamlipa kweli? Anajua tu. Utashinda unajiuguza malaria mpaka uchanganyike. Kuna mbu ziko hivi, utafikiri nzi. Mbu ni kubwa. Mnaotoka Kimara mikono juu jamani, Bwana waepushe na Kimara. Mungu akupe roho ya goba. Aya. Kupanga nako ni roho. Unajua? Mimi nawaambiaga watu. Kwa mfano sisi hapa kanisani, panakuwa na bahasha. Tina unakumbuka ile? Sasa bahasha zinakuwaga na namba, hazina majina. Kwa hiyo kati ya 902 na 903 au 1000 na 1001 zinachanganya. Sasa kumbuka bahasha imebeba maono ya mtu. Si mnanielewa? Kwa hiyo ukichanganya ukianza kutolea zaka bahasha ambayo haikuhusu. Mfano mimi nikawa nachanganya, niko da. Hii roho ya kwamba ninunue majembe inatoka wapi? Kumbe nimechanganya zaka nalipa kwa mtu sijui alikuwa anaomba kwa habari ya kuvuka kwenye kilimo. No, Nakutana na hizo situation. Unashangaa bwana, mimi kulikuwa tu na amani. Nateseka ni kama kuna shida, kumbe kuna mwenzio spirit zimekaa za kusahaulika. Sasa wewe mwanaume, mbona tulikuwa na amani ananifokea? Umeingilia bahasha ya mtu. So Wakati mimi na kuja Dar, akili yangu yote, yani ukiwa mkoani unaamini utakaa wapi? Mlimani City. Wewe unakuwa unajua mimi nikifika Dar nitakuwa nakaa Mlimani City, Mikocheni. Wakati shetani anakuangalia anakuambia haujui. Ama anakuletea page Instagram inaitwa Dalali Beiche. Huyo kwanza aposti nyumba na posti njia. Juzi kati hapa mliona Riskota nani nafasi ya kuperform kwa rais. Hebu piga makofi jamani. Sasa siku ile kwanza nilichanganya, kumbe nguo nyekundu hazitakiwi kimamlaka. Sasa Unyakyusa nitafute utofauti, na kweli nilikuwa wa tofauti. Nimefika na changaa, mbona mwekundu peke yangu, nafikiri kidonda.
Kwa hiyo nimefika pale, unajua uzuri wa kwenye event yote akiwepo kiongozi mkuu wa serikali, inakuwa kama wote nyie ni system. Kikubwa ndio utajua, zingine ni system charge, ila umo umo. Jambo jambo na wewe, jambo jambo. Kinachokuja kututofautisha kwamba sio system, muda wa kula, sahani unavyogonga gonga. Unajua kabisa hii ni neema huyu mtu. Hiki kitu kilikuwa kwenye maombi akutane na chakula cha aina hii. Unashangaa wenzio, afu umaskini ulivyo mbaya au jifichi. Mnaweza mkawa watu 300 peke yako ndo ukahisi chakula hakijakolea chumvi. Sisi unajua sisi wengine unaweka chumvi kali ili mboga isiishe haraka. Unaijua hiyo mbinu? Basi unakuta kila unayemuuliza chumvi wanashangaa. It's okay. Some salt, it's okay. Wewe havinogi, ulimi ushazoea dagaa mchere. Na mlivyo wabunifu mnachanganya na kabechi. So wakaniita. Kwanza akaja blaza mmoja. Sukari. Unajua sukari ni jina zuri lakini asikuulize mwanajeshi. Eliud. Sukari, si ndio? Baba nafikiri ni mimi najiita, ni watu tu. Maana wanajeshi wanaweza wakasema tukulambe. Si ni sukari wewe. Mnakumbuka kwenye ile show hata sikujitambulisha. Kwa sababu ni ngumu, namwambia eti Mheshimiwa Rais. Ndugu yangu. Wale watu wake walio pembeni, mama ni wetu wote, ila kuna wanaompenda zaidi, wanakuaga pembeni yake. Wale wanakupiga unatoa sauti hii. Alafu kiulizwa wamekufanya nini, unasema waache tu. Uzuri serikali yetu sikivu ime, lakini mimi. So wakaja wakaniita. Bwana Eliud, unatakiwa uperform. Nikauliza mbele ya mama. Yule jamaa akajiuliza, kwani umemuona baba? Nikasema, sasa nimesha bolonga. Nimevaa nguo nyekundu ambazo kwenye protokali zinaashiria nini? Mamlaka. Sasa nielewa vizuri. Sasa nilivyoitwa naambiwa tu utaperform, afu ndo nikaitwa mbele. Na wale watu hawajali, hawajui kama we ni brand ni, yani wanakuita kama mama anavyokuita. Eliud. Hawana haja. Sasa watu wa Eliud ni katibu tawala ofisi na vijiji. Eliud ni nani? Yeye ameita tu Eliud njoo mbele kwa ajili ya burudani. Sasa watu wanajua hapa msanii wa nyimbo za zamani. Unajua ukiniangalia kwa mbali kama Dr. Kumpeneka. Sasa ile fika zangu pale pale mbele nimeenda. Nafika kwanza ndo najikuta Mungu wangu tumemechi na carpet. Alafu sasa unaweza ukafikia hauna kitambi, siku kiitwa ghafla. Kila nikifunga hivi koti, kifungo kinafunguka. Basi nikatembea haraka haraka. Na yule nikawa napitiliza ile podium ile. Napitiliza yule mzee Eliud. Sasa unafika. Kwa hiyo viongozi wakuu wanasema ehe. Kwa hiyo nikaanza Kwanza cha kwanza unajua kimbilio tunalo. Ukiona umechanganyikiwa anza kumshukuru Mungu. Hiyo ndio gia nawaambia, sehemu yote ukiitwa ghafla ili upate pumzi. Wewe sema kwanza namshukuru Mungu kwa sababu hamna mtu atakufokea kwenye hilo. Sasa hiyo nawapa mbinu hiyo. Yaani ukifika sehemu umeitwa ghafla, we anza kwanza. Ndio ulimuona yule mama siku ile alijichanganya. Namshukuru sana mheshimiwa Mungu.
Ameshapagawa. Umetoka huko unajikuna mba, umeitwa ghafla. Lazima utakoroga cha huku weke huku. Kwa hiyo nikafika pale yeah. Hey, hivi najua wewe ndo mheshimiwa haya, Tina wewe ndo mheshimiwa rais sasa. Kwa mara ya kwanza. Yaani najua kabisa mama akasema kweli naongoza viumbe. Kumbe kuna watu weusi hivi ninao kwenye nchi yangu. Mama amekaa hapo. Alafu kuna aibu ile ya kusema mama senga mkone, nikagongana naye macho akacheka. Sasa unakuwa unamtafuta na wewe mnyonge wa pembeni unamwangalia. Unajua watu hawajui siri ya kwenye macho. Kwa mfano kuna wale watu wana aibu sana shuleni. Wakiitwaga mbele si unaonaga akisimama hivi unaweza kusema lina confidence, kumbe limemlenga mmoja mdhaifu pale katikati. Anamkazia macho atafikiri kuna kitu ulichukua. Ya, kwa hiyo nipende tu kusema nashukuru sana darasa kwa kuwa pamoja. Unajua mtu akikuangalia na wewe unaanza kuona aibu. Unajua asija kawa ameona kamboga kwenye jino. Moja kati ya vitu vigumu kumwambia mtu. Unajua unaweza ukakaa na mtu confidence ya kumwambia dada toa kamboga kwenye jino. Imekaa kama unanifuatilia sana, sio unaelewa? Na ndio maana sisi tunasemaga, yani ukifika kanisani kwanza unakutana na wanangu, unampitia Enoki. Najua Enoki umeshawahi kuja kanisani kumbe umeruka luksi. Afu umechomekea kwa kiburi. Unaenda kutoa sadaka umetokea nyuma, kanisa zima linaona. Huyu kaka si angefua hata nguo ya ndani. Uko una confidence umekuja kutoa limbuko mwenyewe. Kumbe kweli umelimbuka. Haya. So nawasimulia hiyo mbele ya Mheshimiwa Rais. Hebu pigeni makofi, sio mchezo. Siongei kwamba unajua Mheshimiwa Rais, unajua Mama Samia Suluhu Hassan mbele yake hapa. Sasa pale rohoni mwangu nikasema hiki kipindi kama mama yuko kuangalia ushuhuda wa Jumapili hii watamueleza. Unajua Mbeya moja kati ya sifa kubwa ni mtoto wako kuwa da. Hiyo yani wewe ruka unavyoruka, lakini the way nitatambulishwa mimi na wewe ndugu yangu tofauti. Yeah. Kwanza lazima aanze, jamani tusikilizane. Na ukishaona mtu anakuambia tusikilizane, anajua anachoongea bila utulivu hakina maana. Jamani, kwamba tusikilizane. Kwanza namshukuru sana Mungu kwa hii neema aliyonipa ya kuja kanisani siku ya ibada siku ya leo. Mama hapo anachanganya neno ibada taja nairudia, siku ya ibada siku ya leo kwenye ibada hii. Nimshukuru Mungu kipekee sana. Kwanza amenipa watoto. Akiona watoto hamjashangilia, watoto wazuri. Nina watoto watano ambaye atamtaja sasa dadangu Mama Shalo. Mama Shalo, Erika, Jessica, Naisi, Iveni na yule mkubwa ambaye yuko da. Yaani anapowekea kipale anapowekea break ndio ushuhuda unaanza sasa kutaradadi. Kipekee haikuwa rahisi. Lakini mwanangu ameperform mbele ya rais jana. Anaanza kujiweka, yalikuwa ni maombi yangu. Sasa we mama, wewe Eliud wewe. Yalikuwa ni maombi yako wewe au ni neema tu Mungu ametupa? Yalikuwa ni maombi yangu. Kwa hiyo nimekuja na sadaka yangu ya shukrani. Mimi nilimletaga mama hapa. Da. Unajua hiyo confidence kumleta mama yako aone unapoishi. Sasa wanaombaga tu hela hawajui tunazipateje. Saizi wabunifu kweli, anatengeneza ka ugonjwa kake ako ka 20,000 tu. Baba nimeamka shingo imefyatuka tena. Naambia baba, mama mngebadilisha godoro kwa sababu hii shida ni ya miaka yote. Kwa wanaombaga 20,000 tu. So nilivyomleta mama nikasema raundi hii lazima akatoe ushuhuda wa uongo. Kwa hiyo nikampeleka mlimani nikasema umeona hapa? Ndio Nyerere alichanganyia udongo wa Muungano. Mlimani City hiyo, si mliona video au hamkuona? Nilimpeleka mama nikamwambia agonge hodi kwenye lift. Na mimi nilikuwa nilijua si ataenda kusema wamcheke. Akafika kanisani. Ya, nishukuru sana kanisa kwa maombi yenu. Nilienda da, watu hey. Ya, nilivyoenda da namshukuru mwanangu akanipeleka mpaka sehemu zilizobeba historia ya nchi hii. Mkuta Mnyakyusa anaongea amefunga hivi ngumi yani. Ya. Kwa hiyo amenipeleka sehemu ambayo udongo wa Muungano ulichanganywa watoto. Eliud ina maana alienda na Zanzibar.
Anavyokuja. Na kumbe jamani, unaweza ukawa hujui tu, ni pazuri sana pale watu, pazuri. Mbona kama ulichanganywa chini ya mti, pazuri vipi? Anasema alinipeleka Mlimani City. Unajua kucheka na kushangilia kunafanana. Alafu kuna wale watu wanajua huyu ni mama yako, wanakutumia kila clip. Na wewe unacheka unasema ili limempata. So nilikuwa najua kabisa mama atatoa ushuhuda. Nikafika pale naangalia, mkiangalia ile video ni kama nilikuwa narudi nyuma kwenye screen kama hivi. Kwa sababu nikasema ukitoa weusi ili lote ni carpet. Sio unaelewa? Kwa nikawa natafuta kaengo ambako nikikaa hivi Mheshimiwa Rais kwanza nitakuwa namuona, alafu na wale wengine nitakuwa nawaona vizuri. Nikajitambulisha pale kwa mkwala. Kwanza namshukuru sana Mungu kwa nafasi hii aliyonipa. Cha pili, sasa hii haikuwepo. Nilikuwa naongea speed maana hawachelewi. Wale ukichelewa utasikia Eliud asante. Yaani ukishukuliwa na serikali ni uondoke. So nikawa maneno yanaenda haraka, nikamwambia mama, sisi wengine tumeamua kusimama na wewe kwenye masuala ya gesi. Eriki, kuna shida? Safi kabisa. Naenda vizuri. Na Eriki alikuwa ananiambia kwamba nisiongee sana mambo ya serikali. Yeye ni mtu wa system, ila system charge. Tuliwahi alikwa Ikulu siku moja. Tukafika, unajua umekaa, hujui huyu ni nani. Unamfokea tu, jamani wazee tunahemeana. Sasa wakati wa utambulisho ndio unaona mtu anainuliwa. Mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa Bwana Gledrotius Chipanto. Yay. Ndio umekaa naye hapa. Afu anakuambia, unaona kabisa anainuka, wale wa pembeni wanainuka naye. Unasema Mungu, hiki kinywa kama kuna sehemu niliwahi kuomba uninyamazishe kimya ni leo. Namkaribisha Eriki, makofi kwake. Eric Joe nimemshirikisha kwenye wimbo wetu ule ya Sukari once again. Kuna wimbo hata mwenyewe ukiusikiliza unasema ni mbaya, ila unajitia nguvu. Alafu mlivyo wanafiki eti nimeusikiliza wote. Naenda YouTube umeangaliwa na watu wanne. Nyie mlisikiliza upo. Yaani wimbo umeshawahi kuona huu wimbo sema, ila kwa sababu hata hivyo wewe una mambo mengi. Nimekuuliza huu wimbo mzuri mbaya? Biti. Anaanza kuuchambua mmoja mmoja. Tuvumiliane jamani, hujafa hujaumbika. Na wewe kuna siku utasikia wito wa huduma ya uimbaji. Unajisikiaje? Unacheka? Msicheke, hamjazaa bado. Eriki, karibu sana, karibu sana, hudumia kanisa.
Makofi kwa Eliud Samuel.